Watumwa. Haleluya.
Nashukuru Bwana, nashukuru. Nina mengi ya kushukuru, lakini nafikiri tutaendelea katika wimbo mwingine. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.
Ningefungua nimekufa mama, si wewe Bwana, tungekuwa tumefia mbali. Kama si wewe Bwana, ningekuwa nimefia mbali. Kama si wewe Bwana, ningekuwa nimekufa. Kama si wewe Bwana, ningekuwa. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Nakuja nikualike wakati mzuri kama na huu. Baba, nakuja nikualike wakati mzuri kama na huu. Wakati ninapokwenda na title hii, naomba Roho Mtakatifu aweze kuniongoza katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba kuamini. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimekujia na title iliyo na kichwa kinachosema kuvaa barakoa kanisani ama kuvaa barakoa katika eneo la ibada ni kufuru. Narudia kusema, naongea na makanisa yaliyopo mahali popote. Kuvaa barakoa kanisani ama kuweka sanitizer kwenye mlango wa kanisa kwa kazi ya kusema yeyote atakayeingia lazima aguse sanitizer. Hakuna umuhimu wowote wa watu hao kuingia kanisani. Na najua mara nyingi ni moja kati ya watu ambao nitakuja kuzungumza kinyume sana na mawazo ya walimwengu na hata hapo walio wengi, kwa sababu tumezoezwa mahubiri ya kwenda mbinguni, mahubiri ya kufanikiwa, mahubiri ya kubembelezwa, ya kuambiwa kwamba sisi ni wema, wakati tunayoyatenda yapo kinyume na Mungu. Basi title hii inaendea makanisa yote ulimwenguni, popote ambapo mtakapojisikia kwamba mnaweza mkasali mkiwa na mibarakoa midomoni, nasema hiyo ni kufuru. Ni bora usiendi kanisani kuliko kwenda kanisani ukiwa umevaa libarakoa mdomoni. Nataka nikwambie jambo hili. Mungu kama Mungu, kwa nini tunaenda kanisani? Kwa nini tunaenda kanisani? Zipo sababu nyingi zinazofanya watu waende kanisani. Ila kikubwa tunaenda kanisani kwa sababu ni mahali palipotubebea mizigo. Tunaenda kanisani kwa sababu ni mahali ambapo zilikuwepo shida, yalikuwepo magonjwa ambayo yalishindikana huku na kule. Zilikuwepo dhambi ambazo tulitafuta namna nyingi ya kuziacha ikashindikana. Tulivyokwenda kanisani dhambi hizo zikaondoka. Basi tukaona kwamba kanisani ni mahali sahihi pa kwenda, ili tu yamkini kwenda kumshukuru japo huyu Mungu kwa wema aliyotutendea kwa ajili ya kutuepushia na magonjwa, kutuepushia na dhambi ambazo tusingeweza sisi kujisaidia. Baada ya hapo tunakwenda kanisani juu ya kumshukuru Mungu, lakini badala yake kupata elimu nyingine zaidi ya kuweza kuishi kwa amani chini ya jua. Sasa basi, corona ni moja kati ya magonjwa ambayo ina mpango wa kubadilisha kila kitu. Ninasema corona ni ugonjwa kwa sababu ya lugha zenu mnazotumia ninyi. Ila kwangu mimi nahisi kwamba corona ni mpango tu wa watu fulani ambao waliojipangia kwa ajili ya maslahi yao na wana mipango yao ndani yake. Kwa sababu kila leo tunapata update mpya kwa ajili ya kitu kinachoitwa corona. Lakini ukikichunguza kwa ndani, mpendwa, hiki ni chakula tu cha wakubwa, tunachezewa tu. Siko kule.
Niko kwa eneo la kuvaa barakoa mdomoni ni kufuru. Yaani kuvaa barakoa, unaenda kanisani huku unavaa barakoa ni kufuru. Nataka nikwambie, kanisani tunakwenda kwa sababu tu ya kumshukuru Mungu, maana ametubebea mizigo, ametuponya magonjwa, ametuponya na mawazo tuliyokuwa nayo, ametusaidia katika vipengele ambavyo sisi, mimi na wewe, tusingeliweza kujisaidia, lakini Mungu kwa neema yake na upendo wake ametusaidia. Ndio maana tunakwenda kanisani, tunamshukuru Mungu sana. Na moja kati ya watu ambao hawajali na chochote kabisa ni watu ambao wanajidai ya kwamba wao kila kitu ni kawaida, hawajatendewa chochote na Mungu. Kwa hiyo wanakwenda kanisani kama kawaida na wanakaa nyumbani kama kawaida. Kwa hiyo hao hawana shida, avae barakoa hana shida, pige sanitizer hana shida, kila kitu hana shida. Na nataka nikusomee Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 7 mstari wa 14. Nyakati wa Pili, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 7 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Basi ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, watanitafuta uso wangu, wataziacha njia zao mbaya, mimi Mungu mimi nitasikia toka mbinguni, nami nitakuja na kuiponya nchi yao. Kikubwa ni kwamba lazima ujue lengo la wewe kwenda kanisani ni nini. Ndio maana napiga kelele siku zote kwamba hatuendi kanisani kwa sababu ni mazoea yetu kwenda kanisani. Tunaenda kanisani kwa sababu ni mahali palipotusaidia. Na wengi wanaojiita Wakristo walio na shida ama walio na matatizo katika maeneo ya ibada, unakuta hapo ibadani anafinya simu, yuko ibadani anachati, yuko ibadani anatamani japo azungumze na watu. Yaani jambo linaloendelea kama ibada na mengine anakuwa hayamuhusu kabisa. Nataka niseme kwamba Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili kwamba watu wakijinyenyekeza mbele za Mungu, yani sio tu kuingia kanisani, yani unajinyenyekeza mbele za Mungu, unajua aswa shabaha ya wewe kuwa hapa ni nini. Bwana asifiwe sana. Mimi naenda kanisani kwa sababu ni mahali ambapo ninaona pamenisaidia katika mengi. Mimi ambaye nilikuwa na maisha ya hatari hatari, Mungu amenisaidia. Ndio maana nimeandaa somo ambalo linasema roho ya kumbukumbu. Roho ya kumbukumbu itakusaidia kuvuka mingi, ama nguvu iliyo katika kumbukumbu, nguvu iliyojificha ndani ya kumbukumbu. Maana unapokumbuka aliyokutendea Mungu mahali hapa, basi itakufanya ujue umuhimu wa mahali pale. Ngoja nikwambie, Yakobo akaota ndoto ya kwamba malaika wa Bwana anapanda na kushuka. Baada ya hapo, kaka yake akawa anamwambia kwamba nitakuua kwa sababu ulichukua baraka zangu. Yule jamaa baada ya hapo aliogopa sana, hofu ilimwingia, ikambidi atoke yale maeneo. Alipotoka, Mungu akamwonekania akamwambia, no, you are in the wrong direction, unatakiwa urudi mahali ulipokuwa, mahali pale ambapo nilipokuonesha ya kwamba mimi niko na wewe, niko mahali hapa, malaika wa Bwana wanapanda na kushuka, hebu rudi katika mazingira yale. Sasa Yakobo alirudi, na baada ya hapo shughuli zingine zote ziliendelea vizuri, hadi akafanikisha malengo yake aliyokuwa nayo na Mungu. Basi sasa kanisa ambalo mimi limenisaidia, limeniponya magonjwa na mambo mengi, leo Tunawekewa sanitizer mlangoni ndo itulinde. Tunawekewa barakoa kwamba tuvae barakoa ndo itatulinda. Mimi binafsi, magonjwa yote yaliyonizuru, dhambi zote zilizonizuru, sijapona kwa ajili ya kuvaa barakoa. Nimepona kwa sababu ya kumtegemea Jehova Mungu aliye hai. Kwa hiyo magonjwa yote, tabu zote nilizozipitia, sijapona kwa sababu ya kutegemea kwamba nitavaeje barakoa. Nimepona kwa sababu nimemlilia Mungu, nimenyenyekea mbele za Mungu na nimeomba rehema zake naye akaniremia. Leo unajua Wakristo wa leo mna shida moja. Neno hofu mnayo nyingi sana. Kitu hofu mnacho kingi sana. Alafu maneno ya kipagani mnatumia ya kwamba jilinde nami nitakulinda. Biblia inasema jilinde nami nitakulinda. Kwa hiyo Biblia ikaandika jilinde na barakoa nami nitakulinda. Bwana turumie sana. Nataka nikwambie, mahali pa ibada tunakwenda kwa ajili ya kusaidika, kwa ajili ya kusaidiwa. Huwezi ukatuwekea msaidizi mwingine kutuambia sasa hivi msaidizi sio tena maombi. Msaidizi sasa hivi ni barakoa na sanitizer na social distance pamoja na chanjo. Hiyo ni kufuru. Unataka kumfanya yule Mungu ambaye aliyetuponya sisi aonekane kwamba ni Mungu mlemavu. Unapotuambia ni lazima tuvae barakoa kanisani, unataka kuniambia yule Mungu aliyeniponya ndani ya hilo kanisa kwamba hawezi tena kuniponya. Ngoja nikusomee maandiko haya. Zaburi. Some Zaburi ya 20. Zaburi ya 20 sura yake ya 7 hadi 8. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Kamsome Zaburi huyo huyo 114. Zaburi 144, samani 144 na mstari wake wa kwanza hadi 2. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Mizani wangu na boma langu, ngome yangu na mwokozi wangu, ngao yangu niliyokimbilia, huwatiisha watu wangu chini yangu. Bwana asifiwe sana. Unasema kwamba hawa wanataja magari, wanataja farasi. Sasa hivi kuna kitu kinachotajwa mahali pote. Mimi siti ugonjwa ninakiita kitu, maana kimetengenezwa. Kwa hiyo kuna kitu kinatajwa pande zote. Sema kwamba corona inaua, corona tujikinge, corona hivi na hivi. Okay, mmejikinga na corona vya kutosha? Mmekingika kweli? Hatujajikinga na corona, tumekufa. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, wakati walimwengu ambao ni wahoga wanakimbilia kitu wanachoita chanjo pamoja na sanitizer pamoja na mibarakoa kanisani, wewe ambao unajiita kwamba umeokoka, si ukamuitage tu Yesu? Kwani yule Yesu aliyekusaidia jana hawezi kutoka kusaidia hapa nako? Bwana asifiwe sana. Mwite Yesu, usije ukakimbilia barakoa kanisani. Nimeshakwambia yule ni kufuru. Lakini pia Mungu anataka watu tumtegemee siku zote. Yaani maisha yetu, Uhai wetu, kuishi kwetu iweze kuwa ni mali tu ya Mungu. Yaani tunakuwa tunamuhimidi Mungu, tunamtegemea Mungu kwa njia zote. Kwa njia zote. Sio tu Mungu atatusaidia na huku wahoga wa kwanza. Mlango mkubwa wa shetani anaotumia mpendwa ni hofu. Akitia tu hofu ndani yako, bila maana ukiwa na hofu huwezi kamwe ukampendeza Mungu. Huwezi. Huwezi kamwe. Somage Zaburi Isaya huyu. Isaya 41 mstari wake wa 10. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Huyu ndiye Mungu ambaye mimi ninayemwaminia. Mungu anayesema kwamba usiogope, usifadhaike. Yaani usiwe na hofu, usikimbilie chanjo, sanitizer na vitu vingine, ama usiingie kuniabudu mimi Mungu wakati umevaa vya kuvaa mdomoni. Unakuta watu wanajiuzi eti nao wanakwenda kumwimbia Mungu na huku wanahubiri maneno ya kwenda mbinguni. Mungu mwenyewe haumwamini, kwa sababu unaposema ya kwamba ni lazima uvae barakoa kanisani, yaani una maana kwamba Mungu huwezi ukamwamini, Mungu hawezi akakuponya mahali pa ibada. Akina Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kushujudu sanamu ya mfalme Nebukadneza. Walikataa wakijua uwezo wa kuponya ulio ndani ya Mungu. Sasa sisi leo serikali imesema. Kwani serikali ni Mungu? Serikali za zamani zilipingwa hadharani. Nebukadneza alikuwa nani kama alikuwa si rais? Kama alikuwa si mfalme? Alipingwa hadharani. Leo watu ambao wanajiita waombaji, leo watu ambao wanajiita wachungaji, leo watu ambao wanajiita kwamba wao ni wa kiroho na mibarakoa kanisani. Imani gani mmepokea? Yesu yupi sasa ambaye ataruhusu chanjo ama korona ije ikusumbue wakati unakwenda kweli kumwabudu Mungu wa kweli kanisani? Yesu yupi ataruhusu usumbuliwe? Yesu yupi mpendwa? Mtu wa Mungu, hofu zingine zitatugombanisha na Mungu. Ndio maana imeandikwa, atakayeiokoa nafsi yake hataiangamiza, naye atakayeiangamiza nafsi yake ataiokoa. Tuwe makini na maandiko kama na hayo. Wengi wanawaia kukimbilia barakoa, wanafikiri kwamba wanaponya miili yao, wanaponya nafsi zao. Lakini nataka nikwambie, vaa barakoa vyovyote ujuavyo kanisani. Fanya kufuru moja kubwa sana. Kufuru, unasema Mungu, huyu Mungu hawezi sana akaniponya huyu. Mimi ninapoingia kanisani nikapakage kwanza sanitizer, maana Mungu hawezi akanilinda. Mimi nikiingia kanisani nikawekage kwanza barakoa kinywani, maana huyu Mungu hawezi akanikinga naye barakoa. Mungu ametukinga na magonjwa mengi hatari, mbona? Mengi hatari. Tujavaa barakoa sisi, lakini tuko salama. Salama hata zaidi ya waliovaa barakoa. Na ujumbe kwa ajili yako. Kuna barakoa iliyo juu ya barakoa, na kuna barakoa ambayo ukijikinga nayo itakusaidia. Ila nataka nikwambie neno hili, lishike sana akilini mwako. Jilinde vyovyote unavyojua na korona hii. Nataka nikwambie, ipo korona iliyo juu ya korona na ipo korona inayoua zaidi ya korona. Narudia, ipo korona iliyo juu ya korona na ipo korona inayoua zaidi ya korona. Sijakuelewa. Si mnasema kwamba korona yenu inaua? Hii korona ya wazungu eti inaua hii. Korona ya Wachina hii. Kama alitengeneza kipepo gani basi sasa hivi inakuwa ni ajenda ya kupunguza watu duniani. Basi korona inaua, ambao mnaita kwamba korona inaua, mimi bado sijaona inaua. Mimi bado sijaona inaua. Nasikia tu korona inaua watu wenye pesa zao, inaua watu wenye kuwa na vitambi vyao, na wasomi ndio ambao wanakufa na korona. Sisi maskini wa watu hatujafa na korona sisi. Sawa basi, korona inaua. Ila nataka nikwambie, ipo korona inayoua zaidi ya korona.
Na ipo barakoa inayokinga zaidi ya barakoa. Bwana asifiwe sana. Korona inayoua zaidi ya barakoa ndio ipi hiyo? Bwana asifiwe sana. Korona inayoua zaidi ya barakoa ni ipi hiyo? Nikaipata hapa kwenye kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura yake ni ya 18 mstari wa 20. Ezekieli 18:20 nasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua mzigo wa baba, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Korona inayoua zaidi ya korona ni dhambi. Walimwengu, mnachonishangaza nacho ni kwamba tunajaribu sana kwa namna yote tupambane kwa ajili ya kuishinda korona. Unaweza ukashinda, lakini kumbuka tulitangulia na magonjwa mengine kabla ya korona ambayo bado hadi leo yanakusumbua wewe. Mlango mkubwa wa magonjwa yoyote ikiwemo na ambacho hiki mnachokiita korona kumgusa mtu ni dhambi. Ndio maana imeandikwa, nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayekufa. Sio nafsi ama sio mwili usiovaa barakoa ndio utakao kufa. Biblia haijaandika mwili usiovaa barakoa ndio utakao kufa, bali ni nafsi itendayo dhambi. Yaani mwanadamu yeyote anayetenda dhambi ndiye atakayekufa. Kwa hiyo korona inayoua sana zaidi ya korona yenu hii ni dhambi. Dhambi inaua zaidi ya korona hii. Bwana asifiwe sana. Dhambi inaua zaidi ya korona hii. Dhambi kama dhambi inaua zaidi ya korona hii. Kwa hiyo nitakushauri kitu kimoja. Ni vizuri ukajikinga sana na dhambi kuliko kujikinga na maske. Jikinge sana kufanya tu dhambi. Unajua ukijikinga na dhambi unaishi maisha fulani ya raha, ya amani, yani hata shetani mwenyewe anakutizama kwa jicho la kukuogopa, anasema huyu nitaingiaje hapa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna korona iliyo juu ya korona na kuna korona inayoua zaidi ya korona, nayo ni dhambi. Sasa hebu jitahidi japo kuvaa barakoa ya rohoni basi. Jitahidi kuvaa barakoa ya rohoni. Barakoa ya rohoni ni hapa: ibada, maombi pamoja na kuogopa dhambi. Mambo haya matatu yatakusaidia uvuke salama kwa korona ya wazungu. Ibada, maombi pamoja na kukimbia dhambi ya aina yoyote itakufanya uwe salama sana. Pengine tofauti na hapo bado unafanya maigizo. Pengine tofauti na hapo, jikinge vyovyote jinsi unavyojua, utaishia tu kufanya kufuru. Bwana aturumie sana. Nashangaa watu ambao wanajiita wana imani kubwa kubwa na wanamuomba Mungu karibia masaa 10 mangapi, wanaenda na mibarakoa kinywani. Wanakuwa wanamuomba Mungu. Mungu gani huyo? Mungu ni kinga. Mungu ni jabali letu. Mungu anatulinda na mengi. Hatulali na barakoa sisi. Hatulali na barakoa. Korona mbona anataka tu kubadilisha mambo mengi kwenye maisha yetu? Korona mbona anataka kujifanya yeye ndo anajua sana? Nimekwambia kuna korona inayeua zaidi ya korona, na korona inayeua zaidi ya korona ni dhambi. Kwa hiyo jikinge vyovyote unavyojua, vaa barakoa vyovyote unavyojua. Usipojikinga tu na dhambi, kufa kunakuja kesho. Maana moja ya milango mikubwa ya matatizo mfululizo kwenye maisha yetu sio korona, sio barakoa, lakini ni kwa sababu maisha yetu yanashikamana na dhambi. Kwa hivyo barakoa ya rohoni, maombi mengi, fanya ibada muda mrefu, lakini pia muombe Mungu sana na epuka dhambi. Hayo yatakusaidia. Nataka nikwambie, acheni kutuvalia vitu vya hatari hatari kanisani. Tunakwenda kanisani kumwabudu Mungu aliyetuponya.
Tunakwenda tumwabudu Mungu aliyetukinga. Tunakwenda tumwabudu Mungu aliyetuponya na magonjwa hatari zaidi ya korona. Kwa hiyo anaweza pia kukulinda hata na korona. Anaweza akakulinda hata na magonjwa mengine. Mmeokoka na mnakwenda mnatuvalia mabarakoa kinywani. Mmeokoka nyie? Mmeokoka nyie? Ni Mungu aliyetuponya. Ni Mungu aliyetulinda. Maana unaposema umeokoka, ina maana kwamba umeexperience kitu fulani ndani ya Mungu. Sasa hofu ya nini? Hofu tu ya nini? Mpendwa, wengi wetu kama tutakufa, na jikinge, mimi nakwambia, jikinge vyovyote unavyojua. Kavaage barakoa unavyojua. Usipojikinga tu na dhambi, bado kufa kunakuja, bado magonjwa mengine yanakuja. Tunajikinga na vitu vya ovyo ovyo. Vitu vya ovyo ovyo. Na huko ni Wakristo wa miaka. Corona amekuja na ajenda yake ni kubadilisha tu, kubadilisha system ya namna anataka aabudiwe yeye pamoja na malaika zake, chanjo akiwemo sanitizer pamoja na mask na social distance. Ndio anataka aabudiwe na sio Mungu wa kweli. Nani utakayemwimbia Mungu kwa raha na kwa amani umefunga pua? Nani utamwimbia Mungu na amani wewe? Nani? Nani utahubiri injili ueleweke huku umefunga mdomo? Nani? Basi sina mengi. Kristo akusaidie sana. Wewe najua ni moyo wa namna yake, sio nguvu ambayo imetoka tu kwenye sayari yenu hii. Watu mnamkufuru Mungu tu hadharani hadharani. Ni matusi ya kutaka kumwambia Mungu, wewe Mungu hauwezi sana wewe. Kuvaa barakoa kanisani, kuvaa barakoa katika ibada ni kumwambia Mungu, Mungu wewe hauwezi kunikinga na hiki wewe. Jilinde nami nitakulinda. Neno la jilinde nami nitakulinda, wewe jilinde tu na dhambi, mengine yote Mungu atamaliza. Sio ndo uende ukavalie watu vitu vya hatari hatari. Okay, tuseme Daudi. Daudi wakati anakwenda kupambana na Goliati, Sauli anamwambia Daudi kwamba chukua haya mavazi yangu haya ukajivike, ujilinde, alafu uende ukapigana na Goliati. Daudi aliyachukua ama aliyakataa? Daudi alikataa mavazi akasema hapana, mimi huyu Mungu huyu ninamjua sana. Mungu amenilinda na dubu, Mungu alinilinda na simba, anaweza pia akanilinda na Mfilisti huyu. Uwe na imani na Mungu unayemtumikia. Uwe na imani na Mungu unayekwenda kumwabudu. Lazima uangalie alipokuvusha zamani. Lazima uangalie aliyokutendea zamani. Sio tu kwa sababu wazungu wamevaa barakoa na umevaa barakoa, kisa tu serikali imesema na unatimiza. Mambo mangapi ambayo yameamuliwa na Biblia umekosa tu kuyatii? Sisi tumeona ni vyema sana kuitii serikali. Sina mengi. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti.